Na mimi kama mkuu wa wilaya bado ninawahimiza tuende tukajiandikishe kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika siku ya tarehe 24 mwezi wa 11 2019. Vituo vya kujiandikisha vinafunguliwa saa 2 asubuhi mpaka saa 12, ni katika ofisi za watendaji na baadhi ya vituo maalum ambavyo vimechaguliwa. Kwa hiyo ni ombi langu tena, ndugu mwananchi wa Kigoma, manispaa ya Kigoma, popote pale ulipo, hebu nyanyuka, nenda kajiandikishe kama haki yako ya msingi. Kura yako ni muhimu sana kwa maendeleo ya halmashauri yetu ya manispaa na halmashauri yetu ya Kigoma. Kwa hiyo ni ombi langu tena kwangu, chonde chonde, hizi siku tatu tulizopewa kuanzia leo Jumanne tarehe 15, kesho Jumatano tarehe 16 na siku ya Alhamisi tarehe 17, tuzitumie vizuri kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi sana sana sana. Chonde chonde, ndugu wananchi, hebu nyanyuka hapo ulipo, nenda kapige kura. Kura yako kwa maendeleo yako. Niwaambie, wako watu wanakuja kuwapotosha kwamba ukiwa na kiparata cha kupigia kura huna sababu ya kwenda kujiandikisha. Si kweli. Naomba niweke au nifafanue kama ifuatavyo. Kwa mkoa wetu wa Kigoma, bahati nzuri tulikuwa na matukio mawili yanayofuatana. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na tuna uchaguzi wa serikali kuu ambao utafanyika mwakani. Kwa hiyo sisi hapa wiki iliyopita kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 8 tulikuwa na uchaguzi, uandikishaji au uboreshaji wa daftari la mpiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali kuu mwakani. Katika kipindi hicho hicho, siku hiyo ambayo tulikuwa tunamaliza kwa kuboresha daftari la wapiga kura, ndio siku ambayo uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana ya wenye viti wa vitongoji, vijiji na mitaa pamoja na wajumbe wake ulianza. Kwa hiyo wapo watu wanaopita mitaani kupotosha watu. Wanauliza, je, wewe una kiparata cha kupiga kura? Ukisema ndio, wanakuambia wewe unahitaji kwenda kujiandikisha. Si kweli. Ni chaguzi ambazo zinajitegemea, kila moja inajitegemea. Na kwa taarifa, hicho kiparata wala hakitatumika siku ya kupiga kura. Itatumika lile daftari ambalo umekwenda kujiorodhesha. Kwa hiyo kama una hicho kiparata na hujajiorodhesha kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, nenda kajiandikisha. Kwa maneno mengine, unatakiwa ujiandikishe mara mbili, kwa ajili ya kuboresha daftari la uchaguzi wa serikali kuu ambalo linahusisha kiparata, na kwa orodha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa.